Ndugu mtazamaji, karibu katika makala juu ya utunzaji wa mazingira. Hivi karibuni Baba Mtakatifu Francisco ameweza kuandika waraka wake unaoitwa Laudato Si, ambao amesisitiza kanisa na wanadamu tufanye jitihada ya utunzaji wa mazingira ili kuweza kurejesha ule uoto wa asili utakaompelekea mwanadamu hapa duniani pawe ni makazi salama. Ifuatayo sasa ni makala inayoletwa na Jimbo Katoliki la Geita kwa kushirikiana na televisheni Tumaini. Ninayekuletea ni mimi mtangazaji wako Padre Salvatori Magangila, na leo tumepata bahati ya kumtembelea Padre Thomas Kabika Bilingi, padri maarufu, mtunza mazingira, mpenda mazingira, na hapa tumefika nyumbani kwake katika Kapelano au Chaplains katika parokia Bikira Maria Afya ya Wagonjwa Sengerema. Na sasa nataka nikulete kwake aweze kukueleza ni lini alianza kupata kionjo cha utunzaji wa mazingira. Na hapa mbele yako tunaye bahati leo ya kukutana naye mzee wetu Padre Thomas Kabika Bilingi, ambaye yeye amekwisha kujipambanua kwamba ni mwana mazingira nguli, mhamasishaji wa upandaji wa miti. Na nitapenda nimkaribishe ajitambulishe, na labda jina lake nimelikosea kidogo, aweze kulitamka yeye mwenyewe na aeleze amezaliwa wapi, mwaka gani, na katika historia yake ni lini ameanza kupenda ili swala la upandaji wa miti. Padre Bilingi, mtazamaji ana hamu kweli ya kusikia neno kutoka kwako.
Asante. Mimi kwa majina umeyapatia ni Padri Thomas Kabika Bilingi, ambaye nimezaliwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1948. Sasa nina miaka 76. Na katika upadri tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 77, ambaye sasa na miaka 47. Hivyo tangu kuzaliwa kwangu, kwanza nilibahatika kwamba nilizaliwa nyumbani, sikuzaliwa kliniki. Kwa hiyo mazingira ya nyumbani. Na nyumbani kwetu kulikuwa na miti, hata sungwi ajabu, kulikuwa na mti wa sungwi nyumbani kwetu, na miti mingine ya matunda, miti mingine ya kivuli, miti mingine ya maua. Wakati ule baba hakujua kusoma na kuandika wala mama, lakini alikuwa anapenda mazingira kama mchwezi. Na wachwezi walikuwa wanapenda mazingira, ndio maana Tarubondo imebaki sasa imekuwa sehemu ya watalii kwa mazingira, kwa sababu kulikuwa wakazi humo walikuwa wazinza kwa kutunza ile miti ambayo inaitwa misambwa. Na ile miti misambwa huichezewi wala huikati, hamwendi kukata hata kusanya kuni, kwa ajili ya kuheshimu kwamba Mungu yumo humo na tumheshimu. Na ile sasa, katika hali ya mazingira hayo ndio makuzi yangu na malezi yangu.
Asante sana Padre. Bila shaka mtazamaji umeweza kusikia kwa kifupi ambavyo amejitambulisha Padre Bilingi, na ameelezea chimbuko lake mpaka ametaja na neno uchwezi, kwamba katika mila walizokulia zilikuwa ni tamaduni za kabila hilo, na ameweza kusema amekulia kwenye miti. Lakini pengine mimi nitamrudishia swali la pili. Padre Bilingi, pengine tangu enzi za utoto wako miti ilikuwa na matumizi gani katika maisha kuanzia kule kijijini? Miti ilikuwa na matumizi gani tangu nyakati zile?
Tumizi la kwanza la miti ilikuwa ni kuni, kupikia.
Tumizi la pili ilikuwa ni ugo, kuweka uzio. Miji mingi leo hii mnaweka zio za matofali, lakini au waya, lakini zamani zile ilikuwa ni miti inapandwa na ilikuwa inaitwa mchwa usiku, michafiro au miti yoyote, na mingine nimeshaileta hapa kuionyesha kwamba isipotee, mikalekale na kadhalika, mirumba. Lakini miti matumizi ya pili. Ya tatu ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kupasua mbao kwa ajili ya kutengeneza mitumbwi, hata ile miti, kwa mfano mtumbwi, tangu mhimili wake wa chini mpaka mbao na za kukalia, vyote hivyo
Mbao za miti.
miti, mbao za miti. Ingine miti kwa ajili ya vitanda, samani tuseme, vitanda, viti, miti hata kwa kunawia. Tulikuwa hatunawii kwenye masufuria, tulikuwa tunawia kwenye nyungu, kwenye vyungu, tulikuwa tunawia kwenye miti imetengenezwa kama kibakuli, basi ndio ya kunawia. Kwa hiyo kulikuwa matumizi mengi sana ya miti, na mimi nilikuwa navutiwa, lakini hata shuleni tulikuwa natumwa miti kama fimbo ya kutuchapia, miti kama fimbo ya kuchungia ng'ombe na mbuzi, Na hata kwenye harusi ilikuwa anatumia miti kwa ajili ya kwenda kuonyesha kwamba bibi harusi atakapo kiuka sheria na taratibu anaenda kurudishwa kwa fimbo.
Asante sana. Basi mtazamaji, huyo ni Padre Thomas Kabika Bilingi. Amezoea kujiita TKB, ambaye amekulia katika mazingira ya miti na ameelezea faida kama nne za miti. Na Padre Bilingi, pale ndani kwako nimeona wewe una kinu na nimeona una bao. Labda unaweza ukatueleza vitu kama hivi kwa sasa hivi bado vina umuhimu wa kuwepo, unawaambiaje?
Nikianzia kinu, mimi sili ugali wa udaga ambao umetayarishwa na mashini ya kisasa. Mimi nakula ugali wa udaga mihogo, kwa kutwanga kwenye kinu. Ndio maana kuna kinu pale na mchi wake na twanga, na ungekuwa umenijulisha ningemwambia mpishi wangu akusongee ugali ambao utaona tofauti na ugali ule wa mashini. Ni tepetepe, hauna zile nyuzi nyuzi ambayo inaitwa fibers, lakini huu uliotwangwa kwenye kinu kuna nyuzi nyuzi fibers ambazo ni nzuri kwa watu wa kisukari, lakini hata ni nzuri kwa watu wa afya. Unapokula unakula hivi unafurahia kwamba unafanya hata zoezi kwenye mkono kwa kula. Bao ni kwa ajili ya umechoka, na hapa hata unapochoka na kuja na unacheza kujikumbusha mahesabu ya kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawa na kadhalika.
Asante sana. Hayo ni matumizi ya miti kwa ajili ya kinu, kwa ajili ya kutwanga udaga na vitu vingine, na vile vile kwa ajili ya kutengeneza bao kama ambavyo mtazamaji utaliona hapo. Na sasa Padre Bilingi, wewe umekulia kwenye miti, na nyakati za leo tunaona kwamba miti haipo. Watu wamekata miti, wamejenga majumba, maendeleo yamekuja na kuondoka kwa miti. Ukilinganisha na faida zote hizo ulizokuwa unaziona nyakati zile, hivi unaona ni kitu gani ambacho jamii ya sasa hivi inakikosa endapo miti itaendelea kuisha kama hakuna udhibiti wowote ule? Ni jamii unaona kwamba itapungukiwa kitu gani kama miti haipo?
Kama hakutakuwa na miti, tutakuwa watumwa. Watumwa. Na watumwa wa nani? Sio wa kusema wazungu, ila watumwa wa nchi za nje. Uchina, Japani, Ulaya, Amerika. Baadaye ukalia viti hiki kama nilichokalia hiki cha mbao, utakuwa unakalia maplastiki. Sasa mimi kutokana na ajali yangu iliyotokea tarehe 6 mwezi wa pili mwaka jana 2023, baada ya kugundulika kwamba pingili zangu zilipindana na baada ya kunyoshwa kwenye hospitali ya CCBRT, wameniambia niwe nakalia kiti cha mbao ambacho kinatunza digrii 90 na kufanya mwili unyoke, ukae mgongo umenyoka, wakati vya plastiki kwanza vinatepa tepa.
Asante. Pengine mtazamaji angependa kujua kwamba wewe mlikulia kwenye maeneo yenye miti na maisha yenu yalikuwa yanakwenda vizuri tu kama walivyosema, kuni, miti ya kujengea, dawa na nini. Labda pengine sasa nirekebishe swali langu kwamba miti ile ya asili, miti ya asili ambayo imekuwa katika maeneo ya kwetu, ina faida zipi kwenye maisha ya mwanadamu wa kawaida kijijini, mwanadamu wa kawaida, ukiacha hayo mazingira ya mjini kama ulivyosema Ulaya, China, kwa huku huku tu kwetu huku Tanzania, watu wenye miti wanawazidi nini watu wasio na miti?
Miti ya asili na miti mingine inaleta uhai kwa dawa, kwa kivuli, kwa kutunza ardhi iwe na rutuba, kwa wingi wa mvua. Ndio maana unaona hata Mwangika, ukienda Mwangika, parokia Mwangika, wana miti mingi, kwa sababu tulipokuwa sekondari sisi tulienda kupanda ile miti ya mikaribea, tulikuwa tunalipwa shilingi mbili mbili kwa siku nyakati zile, kama vibarua. Na ukiangalia Kome pia sehemu ya Chigara kuna msitu, yaani palipo tamko. Na hata ukienda Kome ukauliza mvua imeshanyesha sehemu ya Chigara Buhama kupeleka Ntama ambapo kuna msitu. Halafu huku Nyakasasa Isenyi inakuwa ya mwisho ambapo hakuna, walishafyeka miti na akabakia sasa mawe na miti michache.
Mtazamaji, tunapoendelea kufuatilia chanzo cha uharibifu wa mazingira ambayo mpaka yamepelekea upungufu wa miti katika maeneo haya ya Jimbo Katoliki la Geita, tumeweza kubaini kwamba shughuli za kibinadamu ni chanzo kikubwa, ambapo kilimo kinachofanyika kwa njia ya kienyeji bado wanatumia njia ya asili ya kufyeka vichaka na kuvichoma kwa moto ili kuweza kufanikiwa kilimo. Lakini pia shughuli za ufugaji na makundi makubwa ya mifugo hususan ng'ombe, mbuzi na kondoo ni chanzo kimojawapo cha kuharibika kwa miti, ambapo miti yote inayopandwa haipaiwi nafasi ya kukua na kustawi. Lakini pia tumeweza kubaini kwamba shughuli za Uchimbaji wa madini ambazo zinapelekea upasuaji wa miamba kwa kutumia teknolojia au kwa kutumia mitambo umekuwa pia ni chanzo cha kuteketeza uoto wa asili na kufanya maeneo mengi yabaki wazi.
Kwa majina naitwa Emmanuel, Katekista Emmanuel Mshindikwa wa Parokia Yohana Mtume Nyampande. Madhara mengine yanayojitokeza kwa kukosa miti, ukiangalia kwa mfano miaka ya nyuma tulikuwa na aina ya matunda kama maembe yalikuwa ni mengi, lakini kwa sababu ya uharibifu wa mazingira siku hizi maembe hakuna, hatuna maembe. Lakini ukiangalia hata miaka ya nyuma ukwaju, zamani ukiwa unatembea kila sehemu unakutana na ukwaju, lakini siku hizi kuja kukuta mti wa ukwaju umekula kilomita nyingi kuja kuupata. Kwa hiyo ni moja ya madhara ambayo kwa jamii ya sasa hivi tunazidi kuathirika, tunakosa matunda kama nilivyosema, maembe, ukwaju na mengine na mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo cha msingi serikali iweke kipaumbele cha kusisitiza watu wapande matunda, kwa mfano kama nilivyosema maembe, ukwaju na kadhalika na kadhalika.
Mpenzi mtazamaji, makala hii ya utunzaji wa mazingira inaleta kukuamshia uelewa wa utunzaji wa mazingira na kupafanya hapa duniani kama nyumbani kwetu pa kuishi. Hii ni kufuatia agizo lake Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake Laudato Si, barua ambayo imehimiza kwamba wanadamu wote tushikamane na tushikane mikono katika kuokoa ulimwengu unaoendelea kupoteza uoto wa asili, na kila mwanadamu afanye jitihada ya kurejesha mazingira mazuri hapo nyumbani kwake. Tunapoendelea kumsikiliza Padre Thomas Kabika Bilingi ambaye yeye amefanya jitihada kwa zaidi ya miaka 47 katika ukasisi wake wote, amekuwa akihimiza upandaji wa miti akitumia kauli mbiu sala na kazi, na pia akipenda kutumia matunda maarufu yanayopatikana katika mkoa wa Mwanza yanajulikana kama sungwi, wengine wanaita misasati, na kila anapoenda kwenye sherehe yeye huwagawia wale anaokutana nao na kuambia wakapande miti. Padre Bilingi kwake miti ina mambo mengi. Miti ni utamaduni, kwake miti ni dawa, kwake miti ni hifadhi na mandhari, kwake miti inamkumbusha tangu utoto wake, na hivyo hawezi kuachana na miti. Inapotokea sherehe, Padre Bilingi huchukua zawadi ya miti, iwe ni birthday, iwe padrisho, hata kwenye msiba, na huleta na kuitoa kama zawadi. Ana nini cha kutueleza?
Mwaka 1, 2, 3, miaka 4, wa 5 nazaa.
Huu mti Padre Bilingi uliupandaje? Kwa kutumia mbegu ya sungwi au ulipataje?
Tunaotesha kutoka Sungwi. Kulisadikika kwenye vitabu vya wakoloni kwamba huu mti ni maotea. Lakini tukaenda kwenye shamba langu kubwa, na ndio kumbe unaoteshwa na Magufuli alikuwa amependa marehemu akiwa rais, kaja kuchukua hapa tukapeleka Chato. Na ilikuwa kwamba niende bungeni 2021 ili kuwaelezea Watanzania kuweka sheria kwamba mpaka sasa hivi kuna sheria ya mazao, ng'ombe na mbuzi wa kila mahindi, mihogo, marando, viazi nini, kuna faini yake. Lakini kula miti ya bustani hakuna faini, ilikuwa haijatungwa.
Sheria iko kimya.
Sheria iko kimya. Kwa hiyo nataka Magufuli niwaeleze kwamba jamani wa Tanzania, fungukeni macho, angalia na mzibukeni masikio. Miti hii inaoteshwa na miti asili yote inaoteshwa, hakuna isiyooteshwa, au kwa mbegu au kwa mti au kwa mizizi.
Upande wa ukiangalia enzi za Nyerere, serikali iliweka kipaumbele kwamba hasa kwa viongozi wetu, viongozi wa vijiji, vitongoji, kwamba iliweka vipaumbele watu wapande miti, na ni kweli watu waliitikia. Lakini ukija kuangalia siku hizi viongozi, hasa viongozi wa juu, kwa upande wa upandaji miti hilo ni kama halina mkazo. Kwa hiyo mimi katika ushauri wangu na mawazo yangu, basi serikali ilione hilo, kwa sababu Sasa tunaelekea kuwa na nchi yenye jangwa, hasa ukanda wetu wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo serikali isisitize na iwahimize wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vitongoji, mabalozi na hasa kuwahamasisha wananchi wao kupanda miti kwa kufuata mistari, kwa mistari. Ukiangalia enzi za Nyerere walikuwa wanapanda hiyo miti, hasa ukiangalia katika mataasisi yetu kulikuwa na upandaji wa kufuata kwa mistari.
Kutoka katika mti wa sungwi tunahamia katika mti wa mkwaju. Lakini katika kuelezea faida za sungwi ameelezea kwanza ni tunda lenye vitamini ambalo linafaa kutumika nyumbani. Pengine ametoa kilio kwa serikali yetu iweze kuweka sheria za usimamizi katika mitaa na katika miji juu ya adhabu zinazoweza kutolewa kwa watu walioharibu miti ya wenzao, kwa sababu inawezekana kuna watu wanafanya jitihada ya kupanda miti kaliwa na mbuzi, miti kagongwa na gari, miti kaliwa na mifugo mbalimbali. Kumbe kilio kwa serikali, kuanzia serikali kuu, serikali halmashauri za wilaya na za miji, lakini hasa serikali za vijiji. Je, mnaweka sheria gani ya kulinda watu wanaopanda miti yao isiharibiwe? Mtazamaji, basi hicho ndicho tulichoweza kuona kutoka kwa utafiti wake Padre Bilingi na pamoja na wadau mbalimbali kwenye swala zima la nini kifanyike kwenye kurejesha mazingira katika nchi yetu ya Tanzania na katika maeneo yetu ya ukanda wa jimbo la Geita, ambapo tumeona wameshauri serikali iweke muhtasari katika shule za msingi, hasa kuanzia darasa la kwanza, la pili. Klabu za upandaji wa miti zijikite katika kuzingatia pia miti ya asili, wasijikite katika kupanda miti tu ya kuletwa kutoka labda Ulaya wapi, lakini miti ya asili kama hiyo ya matunda, miti ya sungwi, miti ya ngubalu na miti ya matunda mengine. Lakini hebu tuone sasa kwa upande wa parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume Nyampande, wao wamefanya jitihada gani katika swala zima la kuutii waraka wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si.
Kwa jina naitwa Edward Mlingwa, natokea parokia ya Yohane Mtume Nyampande, Jimbo Katoliki la Geita. Parokiani kwetu tuna mikakati mbalimbali ya utunzaji wa mazingira na tayari tumeshaanza na shamba la matunda aina ya passion kama inavyoonekana hapa. Shamba hili lina faida kubwa kwa jinsi inavyoonekana. Kabla hapo kulikuwa na mavumbi mengi sana yanatufikia hapa, lakini tayari limepunguza hayo mavumbi. Shamba hili pia lina faida nyingine kwa ajili ya oksijeni, hali ya hewa nzuri ya oksijeni, na pia lina faida nyingine kama matunda mnavyoona, aina ya passion ni chakula pia. Mbali na shamba hili tulishaanza tena utunzaji, tulishaanza pia upandaji wa miti mingine asili kama michongoma, mikwaju na kadhalika.
Kwa majina naitwa Lucia Deusi, natokea parokia ya Mtakatifu Yohana Mtume Nyampande, Jimbo Katoliki la Geita. Katika parokia yetu tuna mkakati wa upandaji wa miti. Katika kikundi cha WAWATA tuna kitalu cha upandaji wa miti ambacho tunakipanda, tunakipalilia na kukitunza vizuri, na baadaye tunaenda kukipanda katika shamba letu la parokia lenye hekari 20.
Kwa majina naitwa Mariamu Andrea Luzangi, natokea parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume Nyampande, Jimbo Katoliki la Geita. Katika parokia yetu tumeanza kutoa elimu ya uoteshaji wa miti ambayo inatumia vifaa vya kawaida kabisa vinavyopatikana nchini Tanzania. Na aina ya hatua ya kwanza ya upandaji wa miti ni uandaaji wa mbegu. Aina ya kwanza ya mbegu nilizoziandaa ni mbegu ya mikungu au kwa jina jingine Indian Almond, ambayo ni hii hapa. Na aina ya pili ya mbegu tulizoziandaa ni mbegu za miti inayoitwa Yellow Yolenia, ambayo ni hii hapa, na mche wake ambao ni huu hapa, ni mche wa mfensi unaopandwa popote pale majumbani, mashuleni, mahospitalini, hata makanisani. Na aina ya tatu ya mbegu nilizoziandaa ni mbegu za miembe. Ni miembe ya kienyeji kabisa ambayo ni hii hapa. Na aina ya nne ya mbegu nilizoziandaa ni mbegu za mpapai ambayo ni hii hapa. Na aina ya tano ya mbegu nilizoziandaa ni mbegu za sungu za kienyeji ambayo ni hii hapa.
Kwa majina naitwa Blaza Godfrey, ni mwanashirika la Kibenediktini la Mtakatifu Paulo Mtume, Ligano Monasteri, Jimbo Katoliki la Songea.
Tatu.
Mojawapo ya miti tunayohamasisha kuipanda katika parokia yetu ni mti unaoitwa Bougainvillea. Bougainvillea ni mti ambao hasa unafaa hasa katika namna ya kutunza mazingira, utengenezaji wa fensi. Hii fensi, huu mti unakuwa na manufaa zaidi ambayo ukiyapanda hasa katika mazingira.
Makala hii inaletwa kwako na Jimbo Katoliki la Geita kwa ushirikiano na Televisheni Tumaini. Utunzaji wa mazingira ni mada ambayo ameianzisha Baba Mtakatifu Francis katika waraka wake wa hivi karibuni ujulikanao kama Laudato Si, maana yake katika ulimwengu nyumbani kwetu, dunia ni kama makazi yetu, dunia ni kama nyumbani kwetu, ambapo amehimiza kwamba sisi wakazi wa sasa wa ulimwengu huu, namna yetu ya maisha tunaiacha hii sayari yetu dunia katika muktadha wa mazingira, katika muktadha wa uoto wa asili. Kumbe makala hii inakusudia kukuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Jimbo Katoliki la Geita kama sehemu ya jitihada ya utunzaji wa mazingira. Ninayekuletea ni mimi Padre Salvatori Magangila.